Mwenge wa Uhuru ukiwa katika wilaya yetu ya Sengerema ulikimbia katika kilomita 90.2 hizo za nchi kavu na kilomita 5.2 za maji ambazo tumezimalizia sasa hivi wakati tunapita. Lakini pia umepita kwenye miradi 11 yenye thamani ya shilingi bilioni 4.1. Katika miradi hiyo kulikuwa na miradi ambayo ilikuwa ya kukaguliwa mitatu, kuwekewa mawe ya msingi mitatu, pamoja na ile ya kufunguliwa miradi mitano, jumla 11 na thamani yake hiyo niliyoitaja. Kwa ujumla, Mwenge wa Uhuru katika miradi hiyo yote umefanya kazi kwa kiwango kikubwa na ujasiri mkubwa sana, na umeweza kupitia miradi yote hiyo. Lakini pia katika miradi hiyo nikiri tulipata dosari hasa katika mradi wetu wa maji, lakini tunakushukuru kiongozi wetu kwa maelekezo uliyoyatoa, nami nikuhakikishie tunakwenda kuyafanyia kazi kadiri ulivyoagiza na nitakupatia taarifa. Mimi Senyi Simon Ngaga, mkuu wa wilaya ya Sengerema, ninakukabidhi mwenge huu Mheshimiwa mkuu wa wilaya Misungwi, ndugu yangu Veronica Kesi, ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta. Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Veronica Kesi, mkuu wa wilaya ya Misungwi, ninakiri kupokea Mwenge wa Uhuru maalumu wa mwaka 2021 ukiwa salama, unawaka na unameremeta, pamoja na wakimbiza mwenge 6 wakiongozwa na Luteni Josephine Mwambashi wakiwa na afya njema na salama kabisa. Mwenge wa Uhuru utakapokuwa wilayani Misungwi utakimbizwa umbali wa kilomita 83.8 pamoja na kupitia, utaweka mawe ya msingi katika miradi miwili, utazindua miradi mitano na utakagua miradi miwili. Miradi yote hiyo ina thamani ya fedha za Kitanzania bilioni 1,563,552,017. Ninaahidi kwamba nitaulinda mwenge ukiwa katika wilaya ya Misungwi mpaka nitakapoukabidhi kwa mkuu wa wilaya ya Kwimba tarehe 9 kesho mwezi wa 7 mwaka 2021 pamoja na wakimbiza mwenge kitaifa wakiwa salama. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ili twende pamoja. Kwanza kabisa, nyaraka za miradi ni matumaini kwamba zimeshawekwa vizuri na tutazikuta katika miradi husika, na hii itatusaidia sisi pamoja na ninyi ili kazi iwe rahisi. Lakini pia wahusika wa miradi tunaomba tuwakute kwenye miradi na wawe na uwezo wa kujielezea vizuri, wawe na uwezo pia wa kujibu maswali vizuri, ili tukiuelewa mradi kwa muda mchache inakuwa ni rahisi kuokoa muda na kwenda mradi mwingine. Lakini pia ripoti zote za miradi tunaomba kuzipata asubuhi hii kwenye magari kabla hatujaanza miradi, kwa sababu sisi tunausoma mradi kabla hatujafika kwenye mradi husika, ili tujue tunakwenda kwenye mradi gani, umegharimu shilingi ngapi, zimetoka wapi na unasimamiwaje, na kama umeisha au la. Na hii inaturahisishia sisi pamoja na ninyi kufanya kazi kwa urahisi na kwa wepesi na kuokoa muda. Lakini pia angalizo lingine ni kwamba tunakimbiza Mwenge wa Uhuru tukiwa tunaendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona. Hivyo basi niendelea kusisitiza vitakasa mikono viwepo vya kutosha, lakini pia wahusika wote tutakao kuwa pamoja katika mbio hizi za Mwenge wa Uhuru ni lazima tuvae barakoa.
TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumike kwa usahihi na uwajibikaji. Maktaba ya kompyuta katika shule ya sekondari Ideteme imeanza mwezi Januari 2021 kwa ufadhili wa kompyuta 36, matengenezo ya viti, meza pamoja na ukarabati wa chumba cha kompyuta kutoka katika shirika la ASAP ambalo ndio wafadhili wa mradi, ikiwa ni katika mpango endelevu wa maendeleo ya elimu kwa njia ya digital kupitia teknolojia ya habari na mawasiliano. Kiongozi wa mbio za Mwenge Maalum wa Uhuru Kitaifa 2021 Wilaya ya Misungwi imepiga hatua kubwa katika masuala ya TEHAMA kupitia mifumo yake mbalimbali katika ukusanyaji wa taarifa katika kama vile Gotomi Site ambayo ni mfumo wa ukusanyaji taarifa za wagonjwa na ukusanyaji wa mapato ambao unafanya kazi sambamba na huduma za kibenki moja kwa moja kwa kutoa kadi ya benki na mgonjwa analipa moja kwa moja kwenye akaunti ya hospitali. Mfumo huu tutauona hapo baadaye tukifika katika mradi wa 8 katika hospitali ya wilaya ya Misungwi. Lengo la mradi: kuwasaidia wanafunzi kupata nukuu ya masomo mbalimbali, nakala za mitihani iliyopita, manake mabano review question, katika kozi wanazozisoma na kuweza kuzipakua ili kuongeza maarifa zaidi. Pili, kuwapatia wanafunzi ujuzi wa matumizi sahihi ya kompyuta na faida zake katika jamii na taifa. Tatu, kuwapatia uwezo wa kufanya mafunzo kwa vitendo kupitia video zinazopatikana katika maktaba ya kompyuta hiyo. Gharama za mradi. Kiongozi wa mbio za Mwenge Maalum wa Uhuru Kitaifa 2021, mradi una jumla gharama cha kiasi cha Tanzania shilingi milioni 43 na elfu tisini, milioni 43.09, ikiwa ni gharama ya manunuzi ya kompyuta 36, ukarabati wa chumba cha maktaba ya kompyuta, utengenezaji wa viti, meza pamoja na vifaa kinachotunza data au mabano taarifa kinachoitwa Retro Plus.
Kiongozi wa mbio za Mwenge Maalum wa Uhuru Kitaifa. Mradi wa uvuvi unaotekelezwa na kikundi cha wazalendo walio katika kijiji cha Mwaragogole, kata ya Bulemeji. Kikundi hiki kimesajiliwa mwaka 2020 kwa namba MDC mkwaju CD mkwaju CBO mkwaju CMG mkwaju 0033, kikiwa jumla ya wanachama 8, kati yao wa kiume ni 6 na wa kike 2. Lengo la mradi. Kiongozi wa mbio za Mwenge Maalum wa Uhuru Kitaifa. Lengo la mradi kujiajiri na kutoa fursa kwa vijana wengine kupata ajira. Aidha, mradi unalenga kukuza kipato na kuimarisha hali ya uchumi wa kaya na jamii hiyo, hivyo kufikia uchumi wa kati. Gharama za mradi. Kiongozi wa mbio za Mwenge Maalum wa Mwenge wa Uhuru Kitaifa. Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 13 na laki 8. Kati ya hizo shilingi milioni 12 ni mkopo kutoka halmashauri ambapo umetolewa kupitia 4% ya fedha za mapato ya ndani kwa mwaka 2020-2021. Milioni 1,800,000 ni fedha za kikundi ambazo tulizipata kupitia mfuko wa kikundi wa kuweka na kukopa. Mapato. Kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa. Awali tulikuwa tunatumia mtumbwi na wa kukodi ambapo mapato yetu yalikuwa ni Tanzania shilingi 30,000 kwa siku. Lakini baada ya kuanza kutumia mitumbwi yetu miwili, kadirio la chini kwa siku ni shilingi 280,000, ambapo faida ni shilingi 50,000 kwa siku, na kwa mwezi ni shilingi 1,400,000.